Ni uzinduzi wa hoteli ya nyota 5 ya Toa iliyopo katika mkoa wa Kusini Unguja, ambapo uzinduzi huu ni katika mwendelezo wa uzinduzi wa miradi mbalimbali kuelekea sherehe za miaka 59 ya mapinduzi ya Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi mstaafu Dr. Ali Mohamed Shein amezindua hoteli hii na hapa anaeleza juu ya umuhimu wa kuwekeza katika sekta ya utalii.
Nilisema mwanzo kwamba sekta hii ya utalii ndio sekta mama, kwa hivyo tumpe mama haki yake. Mama ni mlezi wa wote, mama ndiye anayetulea sote, na mama ndiyo anawaengaenga wanawe apate maisha mazuri. Sasa na sisi tuengenge sekta ya utalii, tuisaidie sote sekta hii ili tupate maisha bora zaidi hapo baadaye. Na hilo linawezekana, kwani tulipo leo sipo tulipokuwa jana na juzi. Tunaweza kabisa tukiamua, na hili lazima tuweze, maana serikali tayari imeamua.
Mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya kukuza uwekezaji visiwani Zanzibar anaeleza juu ya fedha zilizotumika katika kutekeleza mradi huu.
Kwenye mradi huu ni raia kutoka Israel kama ambavyo tumeambiwa, na walichokifanya katika mradi huu walikuja na concept ambayo ina gharama ya dola milioni 3.5, lakini mpaka hivi tunavyozungumza tayari wameshatumia dola milioni 2.7 ambayo ni sawa na asilimia 77. Kisheria ukifika asilimia 75 ya uwekezaji ulioutaka tunakupa ruhusa ya kuendelea nao. Kwa hivyo tayari wako kwenye soft opening, na leo hii manake waziri atakapokuja hapa atatoa kazi hii kutoka ZIPA unakwenda kwa kamisheni ya utalii ambao ndio regulators wa hii shughuli. Tuliambiwa kuna vyumba 86, lakini mimi nilitaka nizungumze zaidi kwenye suala la ajira. Ajira ni 85, lakini ni watu 6 tu waliotoka nje ya nchi hiyo. Kwa hiyo asilimia kubwa ya ajira iliyoko hapa ambayo ni asilimia 93 zote zimechukuliwa na wazawa wa nchi yetu hii. Hili ni jambo la faraja kubwa sana.
Kutoka visiwani Zanzibar, Rashid Ali, Wasafi News.